Zanzia hapa kuongea, si ndio?
Eh, weza anzia hapo akifika.
Chukueni.
Wenzetu nyumbani wakuone. Sawa. Unaona? Sasa hapa ndio kwangu. Sawa baby.
Patari.
Eh, hapa ndio kwangu, na mazingira unayoyaona ndio kwangu. Sema nini? Bado sijamalizia malizia. Kuna marekebisho kidogo nimalizie hii compound ili iwe sawa, unaona?
Panakaa pazuri.
Ah, mimi mwenyewe nilipenda nitengeneze hivi, yani unaona mazingira yale ya kibichi bichi, yani kwa sababu mwenyewe napenda mambo ya bichi bichi, unaona?
Pako vizuri sana.
Ah, unaona bwana. Hapa kitu ile kitasumbua hapa ni njaa, tuna ugonjwa na kuvaa, au si?
Njoo hata nakuona hapo mwenyewe umekelea mahindi yako nje.
Ah. Ah, unaona? Lakini si unajua kuna wanawake wengine bwana, mtu hapendi kula mahindi siku zote.
Mimi nakula, mimi sina shida, mimi nakula.
Kubadilisha badilisha. Ah, basi vizuri. Pale mwenyewe nitafurahi sana.
Maua mazuri.
Bado hujamaliza, mimi nataka nikuoneshe, uona mpaka hapa.
Ah.
Uona hapa pale nimepatengeza special yani.
Wow. Hapa Kampeni Beach.
Eh, ikifika ile mida yani mimi nimepumzika au safi ndio fresh, mimi nimepiga mapilau ndio nimezaga zaga letu. Wenyewe tunakuja hapa tunatulia, unaona? Eh, hapa mambo ya bibi.
Pazuri.
Unaona? Sasa karibu sana, jisikie uko nyumbani muda wowote unaweza kuja.
Hapa pazuri.
Alafu ngoja kuna huyu bro hapa nimemwacha hapa.
Ah.
Nimtafute maana sijui yuko wapi kwa sababu huyu bro jana anapenda kuzunguka huyu za.
Sawa, mimi basi nakusubiri hapa.
Ah, sasa.
Ah. Mimi hapa mpazuri. Mimi nikija hapa shida nitakuwa imemaliza.
Bro sijui amekaa.
Mpazuri sana.
Nimemwacha hapa huyu mtu anapenda kuzunguka kweli. Bro vipi wewe?
Ulikuwa semaje?
Mwanangu mimi nakutafuta toka mapema, nimekuja mapema maana
Mimi mwenyewe nimekuja kitambo hapa na kutafuta. Ulikuwa wapi kwanza?
hebu fanya hivyo. Unajua mimi nimekuja na mamazi hapa sasa nataka cheki mazingira hapa.
Mama ndio nini sasa? Ukisema mama, yani ukisema mama wamaanisha nini?
Nimepata sikiliza bro. Nimepata kidemu wangu hapa sana mchumba wangu nataka nije naye hapa nimemleta kabisa. Nataka tuingie ndani hapa tuongee kidogo. Alafu
Yaani kwenye nyumba yangu. Kwenye nyumba yangu ndo wananiambia sijui umeleta mchumba, mchumba tena. Kwenye nyumba yangu wai.
hebu bro tulia mwanangu, tulia utaharibu mwanangu. Sikiliza.
Cheki bro. Hapa mimi nilikuajiri tu. Au mambo mengine ni yako. Mimi nilikuajiri hapa. Ama umechoka kazi?
So hivyo bro, wajua nini? Sisi wanaume mwanangu, sisi wanaume.
Hata kama tuelewe kama mimi mwanaume.
Leo ni mimi, kesho ni wewe.
Cheki, hebu ngoja, hebu ngoja.
Ah, angalia mwanangu.
Nisikilize bro. Mimi hapa kwanza wakati natoka hapa nimekwambia ufanye kazi gani? Ha? Wakati natoka nimekwambia ufanye kazi gani? Kazi gani nimekwambia ufanye?
Mtoe mahindi.
Mbona hujatoa?
Si ndio nakwambia mwanangu, nilikuwa naandamani kununua credit kidogo nikakutana na mrembo mwenyewe nikaongea naye.
Yale matawi nimekwambia uyakatekate pale.
Sasa sawa, mimi nitakuja nimalizie kwa sababu unajua hii ni kama azari, ni kama sasa hii ni kama azari.
Lini sasa? Lini sasa? Waniambia zari.
Unajua kuna siku hiyo sitampata tena mwanangu.
Hapa ni kwako ni kwangu.
Na unajua hapa mimi wastoki.
Hapa ni kwako ni kwangu.
Ni kwako.
Wewe ndio uliniajiri. Mimi nani yako?
So, nikuulize. Ulivyoniambia nilete kwako. Hapa ndio kwako? Simesema hapa ni kwako?
Samahani sister, unajua nini?
Samahani, hebu tulia, tulia.
Sikiliza.
Don't touch me please.
Oya, check bro.
So unanidanganya unasema unanileta kwako, kumbe mwenyewe hata ni shamba boy, umeajiriwa.
Unajua huyu bwana ana bifu tu. Yaani hataki tu ule upe.
Bife nini?
Yaani hataki mimi ni njoo na sana wazuri.
Sio mwenyewe umesema kuwa huyu ni boss wako? Ha?
Basi mwambie mimi nani yako, mwambie mimi nani yako.
Huyu nani wako?
Boss wangu.
Ni boss wako. Kwani ungeniambia kama nimeajiriwa mimi ninge.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Sikia, sikia madam. Kama mtasaidiana kuondoa hao mahindi mkate hao matawi alafu mtoke, sawa? Hapa kwangu mimi sitaki hizi mambo na mapenzi mapenzi, sawa?
Sasa nisikilize, nisikilize tena nisikilize kwa makini bro.
Sawa, sawa nakusikiliza.
Unanisikia? Nisikilize tena nisikilize kwa makini. Usione tu mademu anapita huko nchini basi tukadhani wako na shida sana vile.
Sawa sawa.
Yaani unachukua mtu na mdanganyo na mdanganyo ametamani mwenyewe kumbe ni shamba boy. Sikiliza bro. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Ukiona tena njiani, usiwahi nisimamisha kwa maisha yako. Sijui kama unanielewa.
Naomba sikiliza, naomba nisamee sister.
Wewe ni mshamba wewe.
Sikia, naomba unisamee, naomba yani ona fanya yaishe, fanya yaishe sister.
Wewe ni mshamba. Wewe ni kama wengine tu. Unaona tu demu anapita.
Sawa.
Yaishe nini?
Malizaneni alafu muondoke, cheki, umuondoe ufanye hizi kazi nataka zifanye.
Baby, fanya wasema nini mzee, ushaharibu wewe,
Baki hivyo na ushamba wako
Fanya kazi, fanya
ushaharibu.
bro.
kazi. Mimi
Sister, fanya
Baki na ushamba wako.
niende zangu.
Niache mimi.
angalia, angalia, nisikilize, nisikilize hebu dakika 5 tu.
Nisikilize nini? Hebu niache.
Nisikilize. Ah, wengine mzee nuksi kweli yani.
Yaani mtu amepata ndege wake vizuri, alafu mtu anamrusha ana nenda zake. Huyu jamaa sijui vipi yani. Okay, sawa, haina shida. Tafanya nini sasa? Hawa Mungu amewapa. Mimi aje nibarikia.